Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Harmonize pamoja na kijana wake Ibra. Ibra sasa hivi amekuwa ni mtu wa maneno maneno sana. Pia bosi wake anakuwa ni mtu pia wa maneno maneno. Yaani ni watu ambao wanakuwa wanafanya vitu kuweza kuwashtua upande wa pili. Tunakumbuka kama juzi Harmonize aliweza kuonekana anaandika anamwambia Ibra kwamba Ibra mimi sipendi ugomvi wewe pamoja na Rayvanny. Watu wakasema kwamba sasa Harmonize unaposema kwamba upendi ugomvi Ibra pamoja na Rayvanny, toka lini Rayvanny akawa na ugomvi na Ibra au unamtafutia kiki Ibra? Jana pia Harmonize akamwambia msanii wake kwamba aisee, naomba kidogo na mimi uniachie namba moja trend, kwa sababu naona watu wamekushindwa kukutoa, si wakubwa, si wazee, si watoto, wote wameshindwa kukutoa namba moja on trend. Kwa hiyo anamwambia Ibra, msanii wangu, naomba uniachie nafasi ya kwanza na mimi niingie. Tunafahamu jana Harmonize aliweza kuachia ngoma mbili, ambayo moja inaitwa Teacher na nyingine inaitwa by the way jina kidogo limenitoka, lakini ni ngoma ambazo mpaka sasa mapokezi yake by the way ni mazuri. Sasa Ibra pia leo na Harmonize wameweza kuzua gumzo mtandaoni baada ya kuwa ameposti by the way kwa Ibra ameposti wimbo wake ambao unaitwa Jipinde na kusema kwamba number one song in Tanzania, akasema so tell me how you feel, akasema kwamba nawapenda sana mashabiki zangu, afu akawatagi. Baada ya kufanya hivyo Harmonize alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment na kutia neno hapa kwa msanii wake Ibra. Kwa sivyo unaona ni watu ambao wanapatana sana na watu wanasema kwamba Ibra anapendwa sana na Harmonize kama vile alivyokuwa anapendwa Harmonize na Diamond kipindi kwa WCB. Kwa hiyo wamebadilishana ule upendo aliokuwa nao, aliokuwa anapendwa Harmonize na pia ameenda kumpenda msanii wake Ibra. Yote ni kwa sababu huenda Ibra ndo msanii ambaye amemshika mkono from zero, kamleta akamtengeneza mpaka sasa hivi kashajulikana Ibra. Tofauti na wasanii wengine ambao wako pale Konde Gang, kina tukimzungumzia Country Boys ni msanii kitambo sana, kina Chili na Kili ni wasanii ambao walikuwa kwa King Music. Kwa hiyo wenyewe hajawatengeneza Harmonize, lakini msanii ambaye amemtengeneza kwa nguvu zake ni Ibra. Sasa baada ya Ibra kusema kwamba number one song Tanzania, so tell me how you feel, akasema kwamba nawapenda sana mashabiki zangu, Harmonize akaja comment na kusema kwamba tunajisikia poa kaka, umetuweza, maana hata namba 5 siku hizi naisikia tu kwenye bomba, licha ya kujikakamua kote, lakini bado tu sijaweza kufikia blaza, kwamba sasa hivi Harmonize hata namba 5 anaisikilizia kwenye bomba. Sasa hivi umetuweza sana kaka, kwa sababu wengine tunajitutumua lakini hatufiki kwenye malengo ambayo yanatakiwa tufike. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja kusema kwamba, akamwambia kwamba ish Harmonize naona mambo, akasema kwamba Harmonize yeye, Hamo napenda unavyotaniana na msanii wako, watu wako wa karibu, akasema unavyotaniana na watu wako wa karibu, but Jesh you are very much talented bro, lots love of, akasema from okay, lots of love from Malawi. Natamani sana siku moja nikuone, sio kwa video lakini uso kwa uso. Unasema kwamba mtaumia tu, mtateseka Harmonize. Unasema kwamba Harmonize yeye, wewe jamaa tatizo ni bangi nyingi. Sasa hivi upo sawa kuisikia namba 5 kwenye bomba eti unajiita teacher. Hamna kitu hapo, hakuna mwaka, hakuna kitu hapo. Nakupa mwaka mmoja mbele, hata Ibra TZ utamsikia kwenye bomba kwa uchafu unaoimba huo. Harmonize yeye, mimi uwaga shabiki wako, lakini kwa sasa hivi uchafu tu unavunga, uchafu tu unavunga mtaa kwa makelele ya bangi. Kaandika vitu vya ajabu. Unasema kwamba wewe si shabiki yake, wacha kujitekenya. Unasema kwamba Harmonize nyie mtu wa Harmonize nyie tu wadili, huyu ana matatizo kumkalia. Anasema kwamba Harmonize, yani tangu majuzi ulipofikisha 1 million views ilikuwa namba 6 mpaka leo 1.6 na bado upo namba 6. Kweli Nyandomo bingwa wa maroboti. Kwamba unajua hapa kijembe by the way kampiga Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ndio ukiangalia ngoma yake ile ipo namba 6, lakini ukiangalia haijafika namba 5. Alafu ujumbe ukiangalia ujumbe ambao kaandika Harmonize unaona kabisa anamaanisha anapiga kijembe kwenda kwa mtu gani, kwamba toka wengine siku hizi hata kupata hiyo 1 million inakuwa ni kazi, hata kushaipata kuingia namba 1 trending inakuwa ni kazi, inakuwa wanabaki tu kukuchungulia. Kwa hiyo kina Diamond wamekubali show na wameshindwa kufika kwenye namba 1, kwa wanabaki pale pale kwamba Diamond ameshindwa kufika namba 1, wao namba 2, hata namba 5 tu imemshinda. Huyu anasema kwamba Hamo napenda unavyo okay, nimerudia comments. Huyu anasema kwamba anasemaje, teacher, wewe ni mchokozi sana, sema fasihi hailengi ila inakosoa jamii. Huyu anasema kwamba ila wewe Harmonize wewe ni kichaa sana. Ibra akaja akamjibu kusema kwamba my brother, don't get tired of your job, try again. Kwamba Ibra anamwambia kwamba kakangwe, usichoke, endelea kupambana, usikate tamaa, endelea kupambana uweze kufika hata namba 5. Kwa hiyo Diamond amegoma kufika namba 5, Harmonize anapiga kijembe kwamba wengine hata namba 5 kufika imekuwa ni kazi, tunasumbukia hata hiyo namba 5. Kwa hiyo wewe Ibra ni kiboko yetu kwa sasa hivi. Ndio maana Harmonize anasema kwamba siku hizi hata simbi sana, acha mshindane na Ibra. Kwa watu wameshindwa kufikia hata namba 5, mnahangaika tu kwa namba 6 kina Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba wewe si okay, anasema kwamba Harmonize kabisa kama unawazidi wote views kwa siku chache inabidi ukae namba 1 trending. Sasa mpaka leo 1.6 alafu ukae namba 7. Haha, pole sana kwako Diamond Platnumz. Wanasema kwamba anajiita shabiki na anamtakia mabaya shabiki gani? Watu mnajifanya wa Mungu eti watu wanaomba sijajua na maana gani. Wanasema kwamba Harmonize huyu ni unafiki sana. Juzi si alimwambia Ibra wakae chini na Vanny Boy wayaongee. Wanasema kwamba Konde kaka, wanifurahisha sana kiukweli. Siku hizi haupoi matukio kama yote, kwamba siku hizi Harmonize hapoi matukio kama yote. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu kwamba Harmonize mimi nafurahi sana unachokifanya kwa sasa, mziki wako mzuri, lakini sometimes badilisha raza, hayo amapiano tumechoka. Mwingine anasema kwamba Harmonize afanye kazi tu taratibu, acha maneno na mafumbo ya nini brother, fanya kazi yako, sisi mashabiki tunakupenda hivyo hivyo. Huyu anasema kwamba anasema Harmonize hainaga macho haioni mbele, kumaanisha umemaanisha nini brother? Anasema kwamba Harmonize wamealoweka maji alafu watalalia hivyo hivyo haya magodoro yao. Wanasema kwamba Harmonize Konde kaka wanifurahisha mno, wewe ndo Tanzania wani kwa sasa, hakuna wa kumfikia. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Ibra baada ya Harmonize Ibra kupost na kusema kwamba number one song kwa sasa ni Jipinde, na Harmonize akasema kwamba yes, unastahili kufanya kuwa namba 1 kwa sababu wengine hata kufika tu nafasi ya 5 imetushinda kwenye trending. Kwa hiyo tunabaki tu kuchungulia kwa mbali sana, na akaona pia kijembe kwenda kwa Diamond Platnumz. Unaona maoni gani? Weka comment kwa nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.